Mtazamaji wa Star Extension, hapa tuko na CEO mwenyewe ambaye natamani sana aweze kujitambulisha vizuri, alafu tuweze kufahamu machache kutoka kwake. Habari yako?
Salama kabisa. Habari ya kazi?
Safi sana, asante. Tumefurahi kukutana na wewe siku ya leo kama Star Extension, lakini pia tumetoka kuangalia uzinduzi wa filamu. Vipi, wito wako kwa Watanzania ni upi?
Wito wangu wa Tanzania kwamba tuzipende kazi zetu, filamu zetu, ndio ishara ya uzalendo, lakini pia tusupport hii program ambayo tumeianzisha kurudisha utamaduni wa kutazama filamu katika kumbi za sinema. Kama ambavyo nimeongea pale, huu utamaduni ulikuwepo miaka ya nyuma, lakini hapa katikati kukatokea kitu ambacho kilifanya upotee. Ni kwa sababu ya ile teknolojia, watu wakajikuta kwamba wanatizama filamu majumbani mwao baada ya kwenda kwenye kumbi. Sasa ule utamaduni ukawa umepotea. Kwa hiyo wacheza filamu hawa wakawa hawapati pesa nyingi kupitia viingilio. Lakini sasa tunarudisha. Maana yake nini? Kwamba duniani kote filamu ikitoka kwanza inapelekwa katika kumbi, na wale producers wanakuwa wamesharudisha pesa yao na hata wametengeneza faida kubwa kupitia tu vile viingilio. Sasa tukiwa na huo utamaduni tutasaidia sana kuboresha maisha ya wacheza filamu yetu pamoja na maproducer. Ikisha toka kwenye kumbi then tunapeleka katika platform zingine kama TV na kadhalika. Kwa hiyo mimi wito wangu tusupport utamaduni na tupende vya kwetu.
Haswa kitu gani ambacho wewe mnakiangalia sana katika kuidhinisha kwamba hii sasa iende na hii ibaki? Hapo katika kitu gani nimechokitazama?
Katika hii program ya kurudisha utamaduni wa kuangalia filamu katika kumbi za sinema, tunaangalia ubora, na ubora huu unakuja katika sura mbili, fani na maudhui. Fani ina maana ile technical, zile techniques, ubora wa picha na kadhalika. Lakini maudhui ni vitu kama story na kadhalika. Kwa hiyo lazima maudhui kwanza iwe, kwa sababu hawa wanafanya biashara, wamiliki wa kumbi, lazima ile story iwe ni tunasema sellable, inauza. Lakini pia kwa upande wa fani lazima upigaji picha, cinematography, mwanga, sauti, hivyo vimekaa vizuri. Hivyo ndio vikubwa ambavyo vinaangaliwa. Lakini iwe ni kazi ya mtu original, iwe ni ya mtu mwenyewe, isiwe ni kazi ambayo labda ameiba mahala. Hayo ndio mambo makubwa ambayo yanatizamwa.
Safi. Mulianza mkapotea, lakini mmerudi tena. Mnajipangaje ili msipotee tena katika hii?
Ni misingi ambayo tunaweka sasa hivi, tunahitaji sana kuweka misingi mizuri. Ni kwa nini tulipotea? Tulipotea kwa sababu ya ubora wa filamu ulikuwa umeshuka sana. Baada ya kuligundua hilo, tumejikita zaidi katika mafunzo. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba Jumatatu tunakwenda kusaini MOU na wa Korea. Inakuja delegate ya watu 8 kutoka South Korea, wanaingia hapa kesho kutwa Jumapili. Jumatatu wanakwenda Dodoma kusaini MOU, yaani mkataba wa makubaliano wa kuanzisha a film academy, shule ya filamu ambayo itakuwa ina train wacheza filamu wetu hapa Tanzania pamoja na waandaaji wa filamu. Sasa hiyo ni misingi ambayo tunaweka ambayo itatufanya kwamba tuendelee kusustain, tusipoteze na kama ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo ni kama tuliibuka tu kwa sababu kwa nini ilikuwa hivyo? Kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna vikundi vya uigizaji kama Kaole Sanaa Group, mambo hayo na kadhalika. Sasa zilivyoanzishwa TV stations wakawa wanatafuta maudhui. Sasa wanapataje maudhui? Ikabidi wa approach wale wenye vile vikundi wageuze ile michezo yao ya kuigiza kuifanya iwe filamu ili wapeleke ikaonyeshwe kwenye TV. Hawakuwa na training ya cinematography. Kwa hiyo sasa ikawa ni kama vile limeibuka kama moto wa kifuu, kwa sababu ilikuwa inatika maudhui. Sasa baada ya kuligundua na hiyo actually imeleta athari mpaka leo hii filamu zetu ukiziangalia nyingi zimekaa kimchezo wa kuigiza, sio filamu. Ni mchezo wa kuigiza ambao unautizama kwenye screen. Sasa mafunzo ambayo tunaendesha pamoja na hiyo Film Academy ambayo tunakwenda kuianzisha, ambayo itajikita katika mafunzo zaidi ya filamu, itajenga misingi ya uimara katika sekta hii na hasa katika eneo la ubobevu. Kwa baada ya hapo itajikuta kwamba sekta hii sasa inasimama wima na wala haitakaa tena ianguke.
Kwa hii ambayo tumeanza nayo leo unaionaje, na pia una kitu gani cha kumalizia kwa ambaye anatutazama sasa hivi?
Filamu hii katika kiwango kizuri kama jinsi ambavyo tumeona, kazi nzima ya sauti imefanyika vizuri, mwanga imefanyika vizuri, story imefanyika vizuri, inauza. Hata mwenyewe unaweza kuona kwamba katikati ya sinema watu wanapiga makofi, watu wanashangilia, watu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba imejipanga vizuri, ni mwanzo mzuri sana. Kwa hiyo filamu hii ulisema naongeleaje? Kwa kweli naongelea kwa mazuri. Ni filamu nzuri ambayo katika kiwango, na ni filamu chache, ni filamu kama hizi ambazo zimeweza kujitokeza. Kuna hii, kuna Vuta Nikuvute, kuna Nyara, kuna Binti ambazo zimetoka katika kiwango, na sasa hivi sisi sote ni mashahidi, filamu zetu zinashinda tuzo za kimataifa huko nje, zinashinda karibia kila siku. Ndio yote hiyo ni dalili kwamba sekta hii sasa inakwenda juu. Sasa umeniuliza kwamba namaliziaje? Namalizia tu kwa kuhamasisha wadau wa filamu pamoja Na Watanzania kwa ujumla tuendelee kupenda vya kwetu. Filamu zetu tunazo, tuna story nyingi sana. Tubase katika story zetu, tuache na kuiga story za nje huko. Huo ndio mimi wito wangu.
Asante sana.